Alright, inakuwaje mtazamaji, kama kawaida niko ndani bado hapa katika uzinduzi wa filamu hii ya Zahma. Tuko Nyali Cinemax, lakini pia tumepata fursa adimu sana kumpata mtoto wa kike hapa ambaye ni celebrity, anaitwa Neema Sulubu. Mambo vipi?
Poa sana.
Safi.
Na
How is your experience kwa hapa?
how is my
Experience kwa hapa.
kukua hapa siku hii ya leo?
Yeah.
Kusema kweli ni experience nzuri, nafurahia considering that nimekuja kutazama movie ambayo ni ya nyumbani, movie ambayo imeaktiwa katika, niseme nini, kinyumbani, yani ina relate na vile tunavyoishi.
Alright.
It's a real, ni real yani. So it's a good experience, yes. Yeah.
Labda pengine ungepewa nafasi kucheza filamu hii ya Zahma, ungecheza part gani?
Yule mwanadada alikuwa yaitwa nani? Naweza part nyingi, I think, kwa sababu
Lakini labda pengine ni part gani ambayo imekuvutia zaidi na kwa nini?
anaitwaje, Zuena ama ni Zahma mwenyewe? Hiyo ningeweza.
The person ambaye amekuwa kama main character, Zuberi.
Yes. Zuberi ni
Zuberi ni the main character.
haya.
Ama unazungumzia yupi?
The lady.
The lady.
Yes.
Okay. Mnira ama mgani? Kwa sababu ladies walikuwa wengi.
Huyo huyo.
Alright, Neema, but
But ni movie nzuri, and considering that mi ni msanii, I am flexible, naweza cheza role yoyote ile.
Neema, naamini una haraka sana kwa sababu mpaka naona magari yanakusubiri sasa hivi. Ama utembee na magari, utembee na gari.
Mbona uchokozi?
Si uchokozi.
Sijasema nina haraka, hata ukitaka tushinde hapa tutashinda, tukeshe tutakesha.
Alright. Kwa wale wasanii ambao sasa hivi wanainukia, ni msanii nani ambaye labda pengine una uwezo ukamrate kwa asilimia kubwa zaidi?
Wasanii ambao wanainukia Mombasa, Kenya nzima,
Mombasa, tuzungumzie Mombasa. Yeah.
ni wasanii wengi, wasanii wengi sana ambao wanainukia. Siwajui, siwezi kuwajua kwa majina, lakini wapo wengi ambao nawaona wanafanya kazi nzuri.
Alright.
Na tu kujibu hii swali vizuri, pengine niseme saa hii kila mtu anajitahidi. Wajua competition is very high, so kila mtu anajitahidi, yule anainuka na wale ambao waliinuka kitambo, kila mtu anajitahidi kivyake. So naweza sema wasanii wengi wanafanya mambo mazuri, so ni kongole kwa kila mtu.
Alright. Tumzungumzie mwanadada na Ruby Kache. Tumekuwa ukiona ukifanya kazi naye, labda pengine unaweza ukaongea nini kuhusiana na mwanadada huyu?
Labda pengine
Unaweza ukaongea neno gani? Neno moja kwake, like neno moja kwa Ruby Kache.
okay. Ni dada mzuri, ni dada mchapakazi na ni dada ambaye she is a big thing in future. Ukimtazama tu hivi, manake bidii zake katika industry, yes, ni mgeni, si kama sisi wengine tumezeeka katika industry, lakini ni dada ambaye future yake inaonekana tu kuwa bright. So yes.
Alright. Neno moja la mwisho kwa mtazamaji pale tumwambieje?
Mtazamaji yeyote yule ambaye si msanii, tafadhali ombi langu ni kwamba aendelee kutazama na kupeana support kwa especially local content ili tuzidi kwenda mbele. Yes.
Alright. Asante sana Neema kwa muda wako.
Asante, asante.
Safi. Alright, thank you kwako mtazamaji zaidi ya sana. Hakikisha kwamba unazidi kusubscribe ili kwamba mambo yazidi kusonga. Bado tuko katika ukumbi huu wa Nyali Cinemax. Tunafanya mambo kwa mambo na nitakuwa naye msanii mwingine next. Behind the camera anaitwa PA Presenter, mimi naitwa Baba Mlezi Harmsmunga, the multi talented.